Tuelewa tumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu leo hii wamekuwa wanafanya shirki, shirki za kuvaa mahirizi, shirki za kwenda kwa waganga, shirki za kuvaa mabangili ya shaba. Haya yote ni katika shirki ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla dhalika Allah azza wa jalla ametahadharisha watu waepukane na mambo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha suala hili, suala la kuvaa mahirizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ta'allaka tamiman faqad ashrak, yule ambaye atakayening'iniza hirizi katika shingo yake, katika mkono wake, katika kiuno chake, atakuwa amefanya shirki, na ni shirki ambayo ni akbar, ambayo ni mukhrijun min almilla, yamtoa mtu katika ile milla ya Uislamu. Watu wangapi leo wavaa mahirizi? Watu wangapi leo wavaa mabangili ya shaba, hali ya kuwa wakiitakidi kwamba mabangili haya, mahirizi haya yawasaidia wao kutokamana na maradhi. Ibadallah, hivi hatuna imani na Allah subhanahu kwamba anaweza kutulinda? Bali imekuwa ni jambo ambalo ni kawaida wazazi kuwavisha watoto wao mahirizi. Sasa kama Allah subhanahu wa ta'ala kaweza kumlinda mwanao yupo katika tumbo la mama yake, ashindweje kumlinda katika dunia hii? Wewe ni mjuzi kuliko Allah subhanahu. Ittaqullah ayuha nnasu ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wengine wamefikia kuvaa majoho ya ushekhe, majoho ya ustadhi, wakidai kwamba wanawatibu watu katika njia ya kisheria. La, kadhabun dajjalun, hawa ni warongo. Wengi wao hawatibu katika njia ya Allah, hawatibu katika yale mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa waagua, hawa ni wachawi. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna masala hayo. Tiba ya kisheria imeelezwa katika Quran, tiba ya kisheria imeelezwa katika sunna za ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aliyekwambia tiba ya kisheria hiyo unayofanya wewe ya kuagiza njiwa manga, ya kuagiza kondoo, ya kuagiza mbuzi, ya kuagiza kuku mweupe, aina wajadta hadha, umepata wapi haya? Na ulama wanaeleza katika dalili za kumjua mtu ni mganga na ni mchawi, ukienda kwake atakuagiza kitu sampuli ya ndege, atakwambia lete njiwa manga, lete kuku mweupe, lete kuku mwekundu, lete jogoo, lete kadha, lete kuchi. Haya umeyatoa wapi? Sahaba gani alifanya haya? Hii ni shirki, tahadharini. Basi njiwa manga ataletwa, atatiwa kwenye mafuta, aambiwa kwamba hiyo ni kinga ya mtu ambaye anayetaka kumsahaulisha yule anayemdai madeni. Achukuliwa njiwa alafu atiwa kwenye mafuta ya moto. Huu ni uchawi. Na watu hawa ukiwaeleza wanasema la, hatuwachi mpaka kiyama, kwa sababu hapa ndipo matumbo yetu yanapata salama. Sasa subirini balaa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, subirini balaa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi ambayo Allah azza wa jalla akasirika mtu akiitekeleza ni dhambi ya shirki. Ibadallah, watu wachukulia kama istihza, wachukulia kama mzaha, wengine wafanya kwa sura ya dini na hali ya kuwa watumia mashaitani. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mtakuja kuulizwa na mtapata mabalaa na mtakuja kujutia hizi nasaha zinazotolewa na mashaikh almu'tabarun. Ibadallah, tumeona manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala walivyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na kumshirikisha. Angalia Ibrahim alayhi salam, anamwambia ya Allah, kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala aeleza, wajnubni wa baniya an a'budu al-asnam. Ibrahim aeleza, Allah subhanahu wa ta'ala asema, Ibrahim alikuwa akisema, e Allah, niepushe mimi na kizazi changu kutokamana na kuabudu masanamu. Kuabudu masanamu ni katika shirki. Angalia, hawa ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wewe hupo katika ile daraja, hata ile daraja ya unabii wala ya usahaba hupo, alafu umejiaminisha na shirki. Al-Imam Ibrahim At-Taymi rahmatullahi ta'ala asema, waman ya'manu al-balaa ba'da Ibrahim, ni nani atakayejiaminisha na balaa la shirki baada ya Ibrahim? Na mtu ambaye atakayejiaminisha na balaa la shirki, huyu ni jahil, haelewi.
Kama Nabiyullah Ibrahim hakujiaminisha na shirki, alikuwa akimuomba Allah amwepushe na shirki, vipi wewe unajiaminisha na shirki? Kwa lazima tahadhari na jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wameangamia katika dhambi hii ya shirki. Ibadallah.